Sawa, hivi jamani, mna habari kwamba mtoto wa taifa wa Zuchu bado anaendelea kutembelewa na watu wazito sana? Jamani, wiki hii imekuwa ni tamu sana kwa mtoto wa Zuchu pamoja na Zuchu mwenyewe. Tunafahamu kwamba Zuchu ameshatoka hospitali, sasa hivi tunasema anajiuguza uzazi kidogo nyumbani kwake. Sasa tunaweza kumuona dada wa Diamond Platnumz, Esma, alikuwa tu ametuma keki kipindi kile wakati yupo kule hospitalini. Sasa this time Esma amefika na mume wake kwenda kumpa pongezi pamoja na kumuona mtoto, lakini pia ikapigwa video call pale Diamond kuambiwa kwamba Esma ameenda kumuona shangazi yake. Sasa kikubwa zaidi pia kilichotokea ni kwamba kutokea nchini Kenya, Tanasha Donna ambaye alikuwa ni mzazi mwenzake na Diamond Platnumz, yani mpaka sasa hivi ni mzazi mwenzake yeye alikuja pale akaja na zawadi zake kwenda kumuona mtoto, lakini pia kutoa pongezi kwa Diamond pamoja na Zuchu kwa kupata mtoto wa kike kwenye ndoa yao. Kumbuka hii sio kitu kirahisi, na hata kwenye comments nyingi sana kopo naona watu wanasema kwamba jamani, Zuchu ana moyo sana jamani, mimi nisingeweza, sijui nini. Mimi niwaambie tu ndugu zangu, hii ni kwa matajiri. Yaani ukishakuwa tajiri wewe huwezi tena kumaindi maindi kuhusiana na mambo ya mke mwenza, sijui mzazi mwenzie, wanaendeshana mambo kisomi zaidi. Sio hata Zari naye alipiga pale akampongeza, akamuona mtoto, akamwambia jamani, Nasibu unaambukiza watoto midomo, watoto wako wote wana midomo. Manake kwamba Zari amethibitisha kwamba mtoto wa Zuchu na Diamond wamefanana na ndugu zake, hasa Latifa. Lakini pia bab kubwa kabisa tumeweza kumuona Mrs GSM. Huyu ni mke wa tajiri ambaye bwana tuliweza kuona balaa lake hasa kwenye kupongeza wazazi, kuanzia kwa Wema alivyokuwa ameingiza maua pale, alimpelekea pesa, alimpelekea dhahabu, alimpelekea nini, keki and vitu vingi sana kwa ajili tu ya kumpongeza. Tumeweza kuona amekopi pia kwa Zuchu, kampelekea keki hizi mbili, moja ya Zuchu na Diamond, moja ya mtoto wake. Huyu mtoto hatumjui jina, that's why tunasema hivi. Mtandaoni wanasema kwamba anaitwa Kakua, lakini ni mtandaoni, sio mimi, anaitwa Kakua. Kwa hiyo tunaweza kuona keki yake pamoja na mamake pamoja na babake, lakini tumeweza kuona amempelekea maji, amempelekea sijui midoli, amempelekea ua kubwa linaitwa sijui ya Princess and Samsa. So huu ni upendo mkubwa sana Mrs GSM alionao kwa mastaa wa Bongo, hasa wale wanaofanikiwa kujifungua alafu ni watu wake wa karibu. Wewe je, mkeo akijifungua utampelekea nini? Au hao watu wako wa karibu ulionao wakijifungua utawapa nini? Utapeleka zawadi gani? Niandikie komenti yako hapo chini.